Habari, lakini tuambie kuelekea mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho, namna ambavyo wewe umepokea, namna ambavyo wewe umejiandaa.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka kufikia siku ya leo tukiwa salama. Kubwa katika mchezo huu wa fainali, mimi kama mimi kwanza nimepokea kwa furaha kwa sababu ni moja ya historia katika maisha yangu ya mpira. Kwa nimepokea kwa furaha na tumejiandaa vizuri kitimu na mimi pia binafsi nimejiandaa vizuri.
Kipi ambacho pengine kinakupa hofu kuelekea mchezo wa fainali? Ni mchezo mkubwa ambao Watanzania wengi wanaotazama.
Sidhani kama kuna hofu, lakini ni japo ni mara ya kwanza tumepokea kwa sababu kila mchezo una maandalizi yake. Kwa hiyo nimejiandaa na tumejiandaa kitimu kijumla.
USM Alger unawachukulia wapinzani wa namna gani upande wako?
Kwanza kabisa mpinzani yote aliyefika fainali huyo ni mpinzani mgumu. Na amejiandaa vizuri. Kuna si tumejiandaa vizuri kupambana naye.
Uliwahi kuwaza kwenye karia yako ya soka kuna siku utakuja kucheza mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho?
Ukweli ni ndoto kila mtu, lakini sikuwahi kuwaza toka mwanzo, lakini kwa sababu imekuja sina budi kupambana naye.
Katika michezo yote mliocheza hakuna hata mchezo mmoja mliwahi kupewa favorite wa mchezo, isipokuwa huu mmepewa favorite wa mchezo. Unaona kuna ugumu wa namna yoyote?
Ugumu hapana, kwa sababu wote ni wachezaji na zote ni timu ziko kwenye mashindano. Kwa hiyo kila mpinzani ambaye yupo karibu yetu lazima tupambane naye, hamna namna, lazima upambane naye mpinzani ili utengeneze history kwenye maisha yetu, maisha yangu ya.
Hamasa kubwa sana mkuu wa mkoa, rais wa nchi na watu wengine wakichangia kuhamasisha watu waje uwanjani. Mpaka sasa 80% ya tiketi zimegaiwa bure kuja kuisupport Young Africans katika mchezo wa fainali. Nyinyi kama wachezaji, nini mnakizungumza mkiwa kambini?
Kwanza kabisa tunamshukuru Mheshimiwa Mama Samia Suluhu, rais wetu wa nchi, kwa kutoa hamasa hii kubwa na viongozi wote wa nchi hii. Kubwa sisi tumeipokea vizuri na kwa ukubwa. Kikubwa tu tunafanyia kazi ili tuweze kuipa nchi yetu heshima na Young Africa kiujumla kupata kombe hili.
Unatamani kupata nafasi ya kuanza kwenye kikosi ambacho kitacheza dhidi ya USM Alger?
Hakuna mchezaji yeyote ambaye anahitaji nafasi. Kila mchezaji anahitaji nafasi kucheza fainali.
Ushindani wa namba Young Africans umekuwa ni mkubwa sana. Mwalimu amekuwa akifanya rotate ya kikosi. Kwa hiyo nyinyi mchezaji, nakupeni ugumu kujua kwamba kesho nacheza ama kesho sichezi?
Kubwa, kila mchezaji anatakiwa awe tayari siku zote. Ndio maana tukasajiliwa kwenye timu. Kwa hiyo kila siku anatakiwa awe tayari, ukipata nafasi uweze kutumia timu yako.
Profesa Nabi, sisi tunamjua kwa jina la Profesa, nyinyi ndio mnaishi naye, ni mwalimu wa namna gani?
Ni mwalimu, ukweli ni mwalimu mzuri ambaye kila mtu anatamani kuwa naye. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kumpata mwalimu kama huyu.
Endelea kumwambia rais wa Yanga ambaye anaenda kuweka historia mpya, Engineer Hersi, kwenye uongozi wake chini yenu nyinyi.
Hakuna kubwa zaidi ya kumpatia ubingwa kombe hili.
Tayari mko fainali kombe la shirikisho, mko fainali kombe la Azam, lakini tayari mshachukua ubingwa. Ikitokea katika hizi fainali moja mmepoteza, mna deni lolote mnadhani kwa wanayanga?
Kwanza sisi kama wachezaji matamanio yetu ni kuchukua vikombe vyote. Kwa hiyo yote tunamwachia Mwenyezi Mungu, na kikubwa sisi tumejiandaa vizuri. Uhitaji wa wachezaji wote ni kuchukua makombe yote. Kwa hiyo sisi tumejiandaa kupambana kwenye fainali zote mbili kuchukua ubingwa. Tuombe Mwenyezi Mungu atupe uzima.
Michezo hii imekuwa ya mahesabu sana. Kwa imani mnaanza hapa mnaenda kumaliza Nigeria. Katika mikakati yenu yapo mahesabu ya kuweza kucheza mchezo wa pili kupitia mchezo wa kwanza hapa kwa
Kila mchezo una mbinu na tekniki, kila kitu. Kwa kila mchezo una maandalizi yake. Kwa mchezo wa kesho kutwa una maandalizi yake na fainali ya pili una maandalizi yake pia.
mlitamani kupunguza mzigo hapa kwa Mkapa?
Hiyo neno ile swali siwezi kuzungumzia, lakini nilichokujibu kwamba kila mchezo una mbinu zake na taktiki zake. Kwa hiyo mchezo huu una mbinu hizi na ujao una mbinu zake.
Katika mbinu zenu, kwa namna gani mnaenda kutumia vizuri nafasi ya uwanja wa nyumbani?
Mimi naamini kila mchezo una mbinu zake. Kwa hiyo tutazitumia hizo mbinu tupate matokeo mazuri. Na hata ujao pia kuna mbinu tutazitumia tupate matokeo tena.
Zipo timu na zinatoka katika mataifa mbalimbali, viwanja vyao haviruhusu, wanacheza katika viwanja vya ugenini katika mataifa mbalimbali, na ndio inakuwa kama ni home ground. Nyinyi mnaenda kucheza mbele ya mashabiki wenu, kipi ambacho mnawaambia mashabiki katika kuhitaji sapoti yao, lakini pia katika kuwaunga mkono Katika mchezo huu na wale ambao watakaofanikiwa kwenda kwenye mchezo wa marudiano.
Kitu kikubwa kwanza, support ya washabiki ni kubwa kwetu sisi, na sisi tunaahidi tutapambania tuweze kupata matokeo tukiwa nyumbani na sio nyumbani tu, hata tutakapoenda huko, kwa sababu tutakuwa tumejiandaa vizuri.
Bryson, umezungumza na wachezaji wenzio ambao pengine watapata nafasi ya kwanza, kwa sababu hatujajua bado namna ambavyo kocha Nabi atapanga kikosi. Wale ambao watapata nafasi nini wafanye?
Kila mchezaji kwanza ana shauku kucheza fainali. Kwa hiyo kwa sababu kila mchezaji anataka apate nafasi ya kucheza fainali, kila mchezaji atatumikia tone lake hadi la mwisho tuweze kupata matokeo, kwa sababu kila mchezaji anajua umuhimu wa mechi ya fainali. Ni historia ya maisha yetu.
Waite mashabiki.
Kwanza kubwa kabisa nakaribisha washabiki wote wa Young African waje kutusupport uwanjani siku ya Jumapili. Kikubwa sisi tunawaahidi tutawapa matokeo mazuri. Sisi kama wachezaji tunapambania kuchukua ubingwa huu kwa sababu ni historia kwetu pia. Asante sana.
Kimbizi, amechukua simu yangu.
Bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4S Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndiyo nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Siyo hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Ah.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC, daima karibu nawe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.